G, by the way, ni mtu ambaye kwa kweli yani ni mcheshi, ni mtu ambaye anapenda watu, ni mtu ambaye kwa kweli siku zote ushaona ile #PositiveVibes. Now that is Mama G. Mama G, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Mama G, wewe ni shoga.
Mi ni shoga.
Umekuwa shoga kwa muda gani?
I think around 9 years now.
Miaka 9.
Miaka 9.
Nani alikuingiza kwa ushoga?
Hakuna mtu aliniingiza.
Unajua wanasema kwamba kila mtu lazima kuna yule mtu ambaye alimuintroduce kwa ushoga. Maanake ulikuwa kwa kijana wa kawaida, eh? Ukitongoza unatongoza mwanamke, sio? Ilikuwaje ukajipata katika hali hii?
Lakini mimi kusema kweli, mi naonelea kama kuwa shoga ni hisia ile nilizaliwa nayo na I've been that way ever since.
No, but you said it's 9 years ago.
Yeah, but sometimes back, ama maybe ukiwa unalelewa ama ikiwa una maybe tuseme unaendelea kuishi kama mwanaume na kwa society huwezi jitambulisha kama we ni shoga.
Mm. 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 Okay.
Although maybe uko na hizo feelings, but unajificha ile chini ya maji, unasema ah, mi ni mwanaume kwa sababu zile aibu kutoka kwa mabeshte wako, schoolmates, such kind of thing.
Mm. Mm-hmm.
So unajitetea kusema we ni mwanaume na uko na hisia towards your opposite sex, but to real sense ni wewe uko na hisia ya mwanaume the same sex, but huwezi jisemea.
Okay. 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 Kwa kifupi tu pengine ungetueleza Mama G, malezi yako yalikuwa vipi? Ulikuzwa na maadili gani? Wazazi wote wawili, mko wangapi kwa familia? Utoto wako ulikuwa vipi?
Mi mwenyewe kama Mama G, I'm coming from a very humble background.
Mm.
Nimezaliwa kwa familia ya watoto wa sita. I'm the last born. Na mamangu mwenyewe ni mwalimu.
Mm-hmm.
Yes. So, na I have both parents. Niko na baba na niko na mama.
Mm-hmm.
So, I'm from Kisumu.
Unatoka sehemu gani? Okay.
I'm Haluo.
Hey.
Samaki.
Hey.
Kisumu Dala.
Owada. Okay.
Yes.
Mm-hmm.
So, kwa familia, I'm the last born na nililelewa vizuri.
Mm. Mm.
Hakuna tatizo. Na
Ulilelewa mjini ama nyumbani Kisumu?
Kisumu?
Okay.
Yes. Ushago.
Mm.
Yes.
Okay.
At one point ndio nikakuwa Kisumu town, that way, that way.
Mm.
But siwezi sema kwa venye nimelelewa pia imechangia mi kuwa shoga.
Okay.
I think I'm just gay and I don't want to blame anyone, even my family, for being me personally being gay.
Safari ya kwanza, umesema wazazi wako bado wako hai.
Wote.
Safari ya kwanza ulipomwambia babako ama babako alipojua kwamba my son, of course si Mama G that time, eh? Majina yako kamili ni?
Felix Kasanda.
Safari ya kwanza babako alipojua my son Felix Kasanda ni shoga, alifanya nini?
Yes. Kwa kweli sio kitu rahisi kwa mzazi kubali kuwa kijana wake ni shoga na analala na wanaume wenzake.
Mm.
So at one point unapata wazazi mpaka wanaenda up to depression, mtu anakataa, kuna hiyo mtu sio rahisi. Unapata watu wanakataa, mzazi anakataa, anasema si mtoto wangu, sidhani kama uko hivyo, because kuna wakati nilipelekwa mpaka rehabilitation na wazazi, nimewahi pelekwa rehabilitation.
Mm. Na nani? Okay. Ubadilishe tabia.
Yes, nimeshapelekwa kwa maombi, nimeshawekwa cell, but all this didn't change my, hapana, haikuchange my sexual orientation because ni hisia kama hisia zingine.
Okay. Mhm. Mhm. Lakini we kichwa ngumu. Ehe. Mm-hmm. Mhm. Ulipelekwa jela na wazazi wako muda gani?
Nimepelekwa, nimewahi pelekwa around 3 months.
So walipokupeleka ndani walisema unashtakiwa kufanya nini?
Hawakusema, mi nilishikwa tu nikapelekwa jela na hivyo tu mi nikakaa.
Mhm. Tunajua maisha jela, by the way, kuna wakati mwingine watu wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Maisha yako ya jela yalikuwa vipi?
Haikuwa rahisi kwa sababu unajua ukiingia pale kila mtu atakuuliza umeletwa kwa sababu gani, kwa nini umeletwa huku, na inabidi sasa wewe unajiexplain kama Mama G, naambia mimi nimeletwa huku kwa sababu wazazi wangu wanasema hawataki kuona mimi nikiassociate na wanaume ama mimi nikikuwa pamoja na wanaume, of which kuwa shoga.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so unapata wengine pia wako interested, wanakuambia ah, unakaa vizuri, unapendeza.
Ulifanya mahusiano yoyote ulipokuwa gerezani?
Yeah, kusema kweli nilifanya.
Okay.
Yes.
Wow.
Sasa mpenzi anakuwa ni mmoja ama anakuwa tofauti?
Ni mmoja, alikuwa ni mmoja kwa sababu alikuwa ananitunza, vitu kama hivyo, anakuletea chakula, vitu kama hivyo tu, vitu tudogo tudogo tu.
Okay. Ulikuwa na miaka mingapi ulipopelekwa jela?
I was around 25 years old, yes.
Okay. Sasa mpenzi wako alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa mzee, nilimkuta huko ndani tayari.
Okay.
Yes.
Jibaba la mtu.
Jibaba la mtu nakwambia, wale maordinari.
Hey, Mama G. Mbona ngumu hii?
Ni safari ndefu nakwambia. It has not been that easy to me because in the society, even where I'm coming from, kama Mjaluo, Wajaluo hawaamini kama ushoga ni kitu iko within the Luo society. So kuna hiyo watu wanakataa kila time ukijaribu kuambia mtu mimi niko hivi na hivi ndio mimi najisikia kuwa. Although mimi ni mwanaume lakini mimi najisikia kuwa hivi. Kila mtu anakataa, awe ni familia yako wanakutenga, sister yako anakutenga, na vitu kama hizo. So there is a lot of challenges.
Umetengwa na familia yako, Mama G?
Yeah, for some time.
Okay.
Yeah.
Okay.
Because kusema kweli huwezi ambia familia leo kuwa wewe ni shoga na wakukubali. It is not easy because kila familia, wazazi, ukizaliwa, baba akikuzaa ama mama akikulea, anakulea with maybe expectation. Ana expect maybe uwe na wajukuu, uwe na bibi, vitu kama hivyo. So ukiambia mtu ni kama disappointment.
Okay. Kuna matarajio yani ya wazazi, eh?
Yeah, kuna zile matarajio.
Niko naye Mama G ndani ya studio. I tell you, una swali 22494 nambari yangu ya SMS. Leo yuko hapa kujibu maswali. Tufichi by the way, anatuelezea tu ilikuwaje, alijipata vipi katika hali hii. Okay. Namuona akabadilisha rangi, sijui kuliendaje. Mweupe kunishinda. Ananiambia ametoka maternity leave. Ehe. Atatuelezea maelezo kamili na baadaye atuchezee. Unapenda song gani?
Acha wawane.
Ai, wacha wawane.
Ama inama.
Ah, tutaki hiyo.
Inama inama by Diamond.
Ah, no, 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 not for you. Sasa hivi ndani ya studio niko naye Mama G. Jina kamili umesema unaitwa nani?
Felix Kasanda.
Felix Kasanda. Felix Kasanda anasema kwamba alizaliwa na hisia za kuwa shoga. Kwa kweli safari hii haijakuwa rahisi wakati ambapo aliwaambia wazazi wake kwamba yeye hawezi kumpenda mwanamke kabisa katika maisha yake. Amepelekwa, unasema umepelekwa gerezani, okay, umepelekwa rehabilitation.
Nimepelekwa rehabilitation. Nimepelekwa kwa maombi.
Lakini vilishindikana.
Vilishindikana.
Okay.
Yes.
Mama G,
Niambie.
ni wazi kwamba katika jamii, jamaa, kitu kama hiki kwa kweli hakikubaliki. Kwanza ukisikia nimeambia watu fulani leo nahoji Mama G ambaye ni shoga, mtu kwa atasema nini? Okay? Ni wazi kwamba hamjakubalika. Hata sasa hivi, yes.
Hatujakubalika.
Changamoto gani unapitia?
Kuna changamoto mingi sana kwa sababu hata kwanza kuenda kanisani ukiwa umejitokeleza kama shoga pia saa zingine it's a challenge. Na unapata saa zingine we mwenyewe unataka kuabudu Mungu wako vile ulivyokuwa umelelewa ukiwa mtoto, unafaa kuenda kanisani, unafaa maybe kutoa sadaka na kutoa tithe kama Mkristo. But wakati mwingine unapata si rahisi vile kama mtu ako na jinsia ingine tofauti kama watu wengine. So unapata saa zingine hizo pia ni tatizo sisi tunapitia.
Unapitia.
Na pengine tena ikienda pale maybe ku access health services, kwenda hospitalini, ukijitambulisha kama wewe ni shoga, saa zingine unapata challenges because sio kila mtu atakuelewa na sio kila mtu atakubali venye uko kama watu wengine.
Ndio.
So unapata saa zingine accessing health services as a gay person in this country is also a challenge because sio kila mtu pengine utaenda pale unataka.
Na magonjwa ya kawaida ama kuna magonjwa tofauti?
Kuna magonjwa tofauti kulingana na jinsia yetu kama wale
Wanashiriki ngono na
wanashiriki ngono ya jinsia moja.
Okay.
So kuna magonjwa zingine zile za kisiri pengine huwezi,
Mfano?
kuna anal warts.
Okay.
Yeah, probably hiyo inashika wale wako mashoga sana sana. So unapata ukienda pale kuexplainia daktari na pengine they are not sensitized, they don't understand. Alafu utapata mtu anaanza kukuhubiria, Instead of giving you offering services to you, unapata mtu anaanza kuhubiri, una feel like, oh wow, so I'm discriminated, una feel like mimi sasa maybe sitaweza kupata hizi huduma. Unapata wengine sasa wanaenda kwa herbalist, of which at one point is not recommended. So those are kind of the challenges we are facing as homosexual in this country.
Okay.
Yes.
Okay. Na wewe mwenyewe huwa unapatana na hao watu wako wapi?
Social media sana sana.
Aha.
Social media.
Na ni akina nani, vijana wadogo, watu wazima?
Kila mtu.
Okay.
Kila mtu kwa mtandao.
Kwa mtandao. Okay.
Kila mtu.
So inakuwa ni mtu mmoja kwa wakati mmoja ama?
Watu wako wengi. Watu wako wengi. Na hata ikija kwa hii mambo ya ushoga, kila mtu ako na taste yake. Like Mama G, mimi niko na taste yangu fulani.
Ambayo ni gani?
Niko na taste yangu fulani. Kama ni mabarobaro, mimi mwenyewe napenda mabarobaro.
Okay. Barubaru ni ina maana nini? Mtu mzito.
Mtu mzito ya, mtu sama waiter waiter, mtu amebeba chuma.
Okay. Oh, weda weda ni nini? So let me ask you, kwa mahusiano nasikia kuna mmoja huwa ni mwanamke, mwingine ndio mwanamume.
Yes.
Ni kweli?
Ni ukweli kuna bottom na top.
So wewe ni mwanamke kwa mahusiano.
Mi ni bottom.
Ah, okay.
Kuna top na bottom.
So una behave kama mwanamke, okay, katika mahusiano.
Yeah.
Okay. Siku moja unatarajia kuwa na watoto wako pengine?
Yeah, kila mtu mi mwenyewe napenda watoto, lakini maybe in future I might even adopt. Sio lazima mi nizae mtoto.
Okay.
Lakini hata hivi sasa
Utazaa na nini? Na una mfuko wa
but mtu anaweza adopt.
Ndio.
Na hata hivi sasa mi ni mzazi because niko na wale na nachukua responsibility kwa wale watoto wale wengine. Hata kama ni wa ndugu yangu, maybe my sisters, cousins. Sio lazima mi niwe nimezaa, lakini I'm still a parent.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani kimoja cha aibu kishawahi kukufanyikia Mama G na pengine hujawahi simulia mtu yoyote?
Kurepiwa? Yes.
Ilitokeaje? Ilikuwaje?
Unajua pale watu wanakaa mtaani, saa zingine kuna watu wengine maybe unaweza amua kudisclose kwao, uambie mi niko hivi, mi niko na mi hivi ndio nafikiria na hivi ndio na feel. I have these feelings towards men. So at one point unapata watu wanakuattack.
Ilikuwaje hiyo siku? Tusimulie story yako.
Ilikuwa nimetoka out usiku, sasa mi naelekea nyumbani, kuna hizi mamogoka zone, pale wale vijana wanakaa, wanakula mogoka, wanakula miraa.
Okay.
Sasa usiku hivi nikipita, wakaniuliza wakaniambia, wewe hebu njoo. Mi nikaenda pale, wakaniambia tunasikia uko hivi na hivi unapenda wanaume, si ni ukweli? Nikamwambia, ah, nani ameelezea? Nikajaribu kukataa, wakasema hapana, leo tunataka kuonyesha. Baadaye nikarepiwa na sikuripoti.
Why? Kwa nini? Maanake ulinyanyaswa kijinsia. Okay, mbona hukwenda kuripoti?
Watu wengi wanafanyiwa kitendo kama hizo but hawaripoti. Hakuna mtu, no one is reporting those kind of cases to the police station.
Kwa nini?
Because unajua hata Kenya saa hii, hata polisi wenyewe they have a lot of, kuna polisi wenyewe hawajielewi, hawaelewi ushoga ni nini. Na wanaona, wanasema it's not allowed in this country. So pengine ukienda kuripoti kuna hiyo kuhofia maybe wewe kushikwa, kuwekwa ndani, mtu anahofia maybe kuexposiwa maybe more, kuwekwa kwa maybe kwa gazeti, kwani kwa yani. So unapata watu wengi wanajiekea mambo zao kivyao.
Okay. Niko naye Mama G ndani ya studio na swali kwake. Nambari yangu ya SMS ni 22494, nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445975. Mgeni wangu kwa jina Felix ambaye aka Mama G ambaye anasema kwamba anafanya kazi ya ushoga, na tukiwa hapo tulipokuwa off air alikuwa ananiambia kwamba Masawe, mimi ni male sex worker. Really?
Ni kweli I'm a male sex worker.
Okay.
Yeah.
Ulijipataje jamani kama male sex worker jamani?
Male sex worker kwa Kiswahili ni
Kahaba wa kiume.
kahaba wa kiume. Kwa hivyo nauza ngono. I don't just do it for fun.
Okay.
Yeah, you have to pay for it. And I don't regret because kukua kahaba, mwanaume kahaba ni kazi. Kukua sex worker ni kazi like any other job.
My God.
Yeah. Malaya ni kazi, jina ndio mbaya.
Nikuulize, siku moja ungependa kubadilisha ukuwe mtu tu tofauti, yani kwamba fine you're gay, lakini uko na mtu wako, lakini hauko mitaani ukiuza ngono.
Maybe in future.
Is it something you've thought about?
No.
Oh, okay.
Yeah, lakini
Mbona unakataa kwa mpigo hivyo?
kwa sababu niko kazi, anaambia niache kazi.
Unasema ndio kazi yako.
Niko kazi.
Okay.
Wanaambia ni kama sahii nakwambia Maseo, acha hiyo kazi yako. So ukiniambia sijui niache kazi, sijui.
Changamoto unapitia ni zipi kama kahaba wa kiume?
Mara mingi ni police harassment.
Okay.
Tunasumbuliwa na polisi, vitu kama hizo, stigma and discrimination from the society, because kila mtu, unajua watu waelewi ushoga ni nini kwa humu nchini. So unapata unakataliwa wakati mwingine, eviction, you are being evicted, unapata unatolewa kwa hii nyumba mahali unaishi because you are a male sex worker and you are well known. So those are kind of the challenges.
Ishai kufanyikia kwamba umefukuzwa kwa nyumba ya mtu?
Yeah, so mara mingi, mara mingi, mara mingi.
Ha? Anakuambia haya, funganya.
Funganya.
1 month deposit, 2 months rent.
Nenda zako Mama G. Hautakuja kufundisha watu hapa ushoga. Nawaambia ushoga najifanyia mimi, si eti nimekuja kufundisha watu ushoga. Na ni kwa hiari yangu. Huwezi lazimisha ng'ombe kukula pizza kwa sababu mimi nakula pizza. Ng'ombe atakula tu nyasi venye amezoea. So ukiambia Mama G eti pengine Mama G anajaribu kufundisha watu kuwa mambo na ushoga na kuwa shoga, ni urongo. Mtu kama ni shoga ni shoga. Kama mtu ni heterosexual, you are just heterosexual.
Na kuna mtu anauliza swali, unakabiliana vipi na watu ambao wako straight, ambao hawaamini kwa mahusiano kama haya?
Ni sawa tu. Nawachukulia kama mandugu zangu.
Okay. Uko tayari kupokea maswali?
Ni sawa, ni sawa.
Maanake unajua tena, kabla kupokea maswali, unajua tena huyu Kiafrika moja. Pili ni kwamba juzi koti iliweza kuamuru against your favor.
They didn't rule on our favor.
Yes.
So bado tuko na changamoto mingi. Violation, we are being violated, and the society themselves are taking advantage of us because the government, the judges did not rule on our favor. Unapata sasa watu wanasema kama serikali wenyewe hawatambui, sasa hawa ni akina nani? So unapata majority wanakuwa violated, watu wanapigwa, watu wanatusiwa kwa barabara, but they can't report this kind of cases.
I think sheria inasema wazi kwamba unapopatikana ukifanya kitu kama hiki ni kinyume na sheria. Kwa hivyo hatia na kifungo ni shilingi, na not shilingi ila tu kwamba miaka 14 ndani.
Miaka 14. Yes.
Hauogopi kwamba you're risking?
It's only when you are found on the act.
Okay.
Yeah. Of which it's somehow challenging. Yeah. Because you can't just come and arrest me because I'm gay, just by walking along the street. Yeah, that is an offense.
Nikikuangalia Mama G ni kwamba umeweza kujipaka mikorogo.
Yes.
Mtoto mweupe.
Katoto hodari.
Mtoto high class.
Mtoto flawless.
Hey, jamani, hey. Na mpaka umejipiga foundation.
Nakwambia.
So unajipakanga makeup on a normal day.
Yes.
Okay.
Like any other day.
Kama mtoto wa kike vile.
Kama mtoto wa kike najipenda mimi mwenyewe tangu utotoni.
Okay. Okay. We.
Kazi ni kazi.
Hii leo nasema otek.
Otek small.
I know. Apora.
Masawe, biashara ni kununua na kuuza.
Niambie.
Yeye kitu anauza anafaa kutafutia watu. Namba 2, kuna wakati alikuwa hapa namuuliza, nipatie assignment, naweza soma Romans chapter 1. Inasema ya kwamba watu ambao wanafanya tabia kama hii hata wanastahili kuwa wamekufa. Amesema ya kwamba sijui mama yake alijaribu kupeleka hospitali kwa counseling, sijui katika kanisa. Mimi nasema hivi, ni yeye mwenyewe hakuwa tayari kuchange. Asema kwamba ilishindikana, ni yeye mwenyewe hayuko tayari kuchange, na akaa akijua kwamba anafanya biashara chafu, biashara haramu ambayo inastahili kufa. Mimi nimeenda.
Bye. Willy.
Yes, ni Willy Karani kutoka Likuyani.
Mambo.
Yes, nikaambia ndugu yangu awache hiyo tabia ni sio maana ushoga ni dhambi, na ajaribu tu atafute mke aoe.
Okay. David ukiwa Kayole.
Kutoka yule Rasta, mimi namwambia hivi, aache hiyo kazi, hiyo kazi ni mbaya. Hakuna kitu anaambia watu. By the way, tuseme ukweli, hapa ni Afrika, Mwafrika ni Mwafrika. Vitu tusige vitu za wazungu tuleta hapa kwetu, bado hatujafika hapo, na hiyo ni dhambi.
Okay. Asante, tuko pamoja.
Sawa.
Oscar ukiwa Makueni.
Hali Masawi,
Hello, how are you?
niko poa.
Swali lako?
Nataka kumuuliza hivi, amesema kazi ni kazi, akipata kazi ingine nzuri hawezi acha hiyo.
Ehe. Swali zuri by the way, eh? Masi ukiwa Nairobi?
Habari yako Masawe?
Mzuri.
Salimia mgeni, alafu niko nataka kumuuliza swali. There's a time walikuwa wanasema gayism is like a cult.
Mhm. Mm. Mm.
So that when you meet a person who is gay, you're likely to know this is gay even without talking, just by looking at each other.
Mm. Mm. Mhm.
So I want him to confirm that is it true or
Okay. Habil. Wow.
Halo Masawe,
Mambo, swali lako?
poa sana. Nauliza shoga kwamba
Ehe.
sasa yeye kuna uwezekano anaweza chapa au yeye anachapwa tu peke yake?
Eh, my God. Jesus Christ. David ukiwa Ruaka?
Nilikuwa nauliza Masawi, leo umetushangaza.
Mm.
Sasa anasema ati anaitwa mama nani?
Mhm. Mama G.
Mama G.
Na anasema kwa madai, hebu sema jina lako.
Naitwa Mama G.
Lucy ukiwa Kisumu.
Habari ya Masawi.
Mzuri, wasemaje swali lako?
Huyu jamaa ameniangusha sana tena, ni mjaze, amenibo sana. Acha hizo kazi, afanye kazi yenye anaweza fanya. Amenibo sana,
Unamwambiaje Lucy?
achane na hiyo kazi.
Kazi ni kazi.
Okay. Kuna mtu amekuuliza iwapo utapata kazi nzuri leo, uambiwe hii ndio kazi, utawachana na ukahaba?
Kwa nini niache na hii ni kazi? Niko kazini.
No, if you got a better job. Okay? Uambiwe shika pesa fulani, kazi tofauti. Ni kitu utawacha ama unasema ukahaba umekuingia kwa damu huwezi kuwacha?
Sio kuingia kwa damu. Sisi wote tunatafuta namna ya kuishi na kusurvive. But mimi naona kazi ni kazi na mimi nitaendelea na hiyo kazi.
And you like it, unapenda, unaifurahikia.
I like my job. Yeah. Na imenitoa mbali. Kwa nini niache kazi?
Imekutoa wapi?
Imenitoa mbali from nothing. You know.
Really?
Yeah.
Unamiliki nini ambacho ni kitu kimoja ukiangalia unajivunia?
Like as per now, sio lazima kila wakati nikipanda matatu, unaona vitu kama hizo.
Okay.
Yeah, I can move easily. Yeah.
Okay. Masi naye alikuwa anasema kwamba kuna watu wengine wanaamini kwamba ushoga ni cult.
Watu wengi wanaamini hivyo. But to be honest, sio eti ushoga ni cult. We are not like majority utasikia wakisema sisi ni madevil worshippers. Because venye tunajieka, hata wewe mwenyewe ukiniona venye tunajieka, watu wanasema unakaa vizuri, maybe you are driving big cars, unaona, and we love maybe hanging out. So wanasema watu wako na pesa na waelewi wanatoa pesa wapi. Ni bidii, na wengine wanakosa kuelewa kuwa kuna male sex workers wenye wanafanya kazi usiku na mchana utamuona mtaani.
Okay. Okay. Unajua kuna hapo awali umesema kwamba katika mahusiano kama we shoga, wewe ndio mwanamke. Sasa naona tayari umejibleach, unapaka hata makeup. Nikuulize tu, kuna wakati fulani unaweza kuja kujibadilisha, uanze kumeza tembe, uanze kumea nyonyo. Unajiona ukifika katika hali kama hiyo?
Sasa hiyo ni category ingi transgender.
Transgender.
But me personally, I'm not a transgender.
Yes. Okay.
I'm a male sex worker, I'm a gay person. Yeah. So I'm not a transgender.
Okay. Lakini unapenda tabia za kike?
Yeah.
Okay.
Lakini
Lakini sikujibadilisha.
hivi tu niko sawa.
Okay.
Yeah, I'm not a transgender.
Ni kitu gani cha mwanamke huwa kinakuvutia zaidi?
Aki unaniuliza swali.
Hebu sema jina lako, unaitwa nani?
Mama G, G for General, the only woman in this house.
Okay.
We ni mwanamke feki.
Oh, are you serious?
Ah, mi ndio original.
Ah? Okay. So ni kitu gani ambacho kinakuvutia sana cha mwanamke ungependa kuwa nacho siku moja?
Ah. Kwa wanawake, generally, venye wanawake wanaji tuseme the kind of responsibility when wanawake wanakuanga nayo, like anaangalia mambo ya watoto, vitu kama hizo tu ndio napenda kwa wanawake.
Okay.
Na maybe venye unaona wanawake wanapenda venye wanajiweka, like mwanamke anajipaka, anapaka makeup, wana dress, they always dress well.
Okay.
So that is what I normally admire from women.
Ndio maana unaona nimejipaka, napaka makeup and I always look good.
Marafiki zako ni kina nani wengi, wanawake ama wanaume?
Wanawake na wanaume.
Lakini wengi zaidi, yani who is your best friend?
Wengi zaidi ni wanawake. Wanawake, women.
Okay.
Yeah.
So best friend yako anaitwa nani? Ni mwanamke? Anaitwa nani?
Mama Rosa.
Mama Rosa. Huyo ndio best friend yako.
Ama Felista Abdalla.
So unaenda unamlilia, unamwambia nini? Imagine. Unaroll mpaka macho.
Hi, darling.
Look.
Yes.
Ati how?
Hi, darling.
Mamangu mzazi. Otek small. Hey, Mama G, thank you very much.
Yes. Yeah.
Asante sana kwa kuja ndani ya studio.
Asante sana.
I don't know what to tell you, but thank you for coming.
Thank you too, darling.
What a story. I tell you. Ilikuwa katika Ilikuaje Mama G, unaweza kupata interview hii kwenye radiojambo.co.ke, that's on YouTube. Iwapo kama umefika dakika ya mwisho umeikosa. Mimi nasema asante sana jamani kwa wale wote ambao wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi. Let's do this tomorrow, lakini usikose kushika usukani katika masaa ya Teke Teke Lion na Mbusi, alafu saa 1 usiku masuala ya kisiasa na Bramwell Mololo. Safi na kikosi kizima cha Twitter, asanteni sana kwa kupeperusha kipindi. We are trending at number 1. Silas Imo Jako Yugi, Eric Sugut, babake Chantel, Aida Mwangi, Noti Rosha. Okay, nasema asanteni sana. Duncan Omata 001, Edgar Wangula, Ochi babake Kelsey, Frida Jeff. Asante sana kwa kuweza kupeperusha kipindi. We are trending at number 1. Much love. Ciao. Adios. I'm done.